Vladimir Putin ameendelea kuupiga mwingi hasa hasa huko katika mataifa ya Afrika. Mtu pekee ambaye amekuwa akidili proper na hivi vikundi vya kinyang'au, haya makundi ya kigaidi, Vladimir Vladimirovich Putin. Ninaongea hivi kwa sababu makundi haya yamekuwa yakisumbua hapa hii Afrika Magharibi, na kundi mojawapo ambalo limekuwa likileta usumbufu zaidi Afrika Magharibi ni hili kundi la IS, ambalo kundi hili la IS tunakumbuka mwanzo kabisa wakati hii Niger imepinduliwa tayari kijeshi na General huyu Abdourahamane Tchiani. Takumbuka vizuri zaidi kuwa ili kundi la IS, kwanza Vladimir Putin katika kuilinda hii Niger alileta huku lile kundi la wanamuziki, mnalijua, na katika kuilinda hiyo ilikuwa ni katika njia za kuilinda nini, kuilinda Niger dhidi ya manyang'au ambao sasa walikuwa wanaitafuta sana hiyo Niger kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Mnajua tena hii Niger ilikuwa ni koloni la Mfaransa, ambapo Mfaransa ndio alikuwa ananufaika pakubwa sana na nini na mambo yaliyoko pale au madini yaliyoko pale. Lakini bado Ufaransa hii Afrika Magharibi pia alikuwa ameleta askari akisema kuwa ni kwa ajili ya kupambana na unyang'au, kwa sababu makundi haya namna ambavyo yamekuwa yakisumbua hii Afrika Magharibi. Na nikupe mfano mmoja ambao nimekuwa nikiuongea hapa mara kwa mara, lakini ni vizuri zaidi kukumbushana. Utakuwa unakumbuka vizuri, nilikuwa nakuambia kuwa Ufaransa ni taifa ambalo halina hata mgodi mmoja wa dhahabu, lakini lina shehena kubwa sana ya dhahabu zaidi ya tani 2,000 na yani 2,000 na Ufaransa, ili taifa la Ufaransa, tani kubwa sana ya dhahabu. Lakini Mali ni taifa ambalo ndilo linaloongoza kwa kuwa na migodi ya dhahabu hasa huko Afrika, ndilo linaloongoza taifa hili na migodi 860 ya dhahabu, ili taifa la nini la Ufaransa, amini la Mali, sorry, ili taifa la Mali naongoza kwa kuwa na migodi ile migodi mikubwa, maana tunaongelea ile zile gold mines, ile migodi mikubwa 860. Lakini nenda kaulize taifa la Mali mna tani ngapi za dhahabu? Utashangaa wanaweza wakakuambia hawana hata tani moja. By the way, kama unavyojua kuwa hata kabla ya mapinduzi haya mataifa ya Afrika Magharibi, Central Bank hawana Central Bank, na Central Bank iko Ufaransa. Yaani wao wakitaka kufanya maendeleo inabidi waende kule Ufaransa ndio waombe kuwa jamani, nataka kufanya maendeleo haya hapa. Alafu wataulizwa kuwa okay, mnataka kufanya maendeleo kwa nia gani? Bwana, nia ni hii hapa na hivi na hivi. Sasa hapana, hii hatuwapi. Kwa nini? Kwa sababu hawana central bank, benki kuu hawana hapo hapo katika mataifa yao hapa hii Afrika Magharibi. Kwa ndio hawa sasa watu ambao makundi haya yakawa yanawasumbua, makundi haya ya kinyang'au yakawa yanawasumbua na kuwatesa. Sasa ndio maana Assimi Goita alipoingia akasema hii haisound, lakini bado Ufaransa ina jeshi, imepeleka jeshi hapo Mali ete kuisaidia au kulisaidia taifa la Ufaransa, amini taifa la Mali kupambana na waasi, kupambana na haya makundi ya kinyang'au. Bado wako pale, lakini amani hakuna. Ndio Assimi Goita akasema Wafaransa, nyinyi msinitanie, nyinyi kwanza ndio mtakuwa mnafadhili haya makundi haya. Kwao akawatimua, lakini haya makundi bado yakaendelea. Ndio tumeona sasa wakati ule wa Niger hii baada ya kuwa ameingia huyu General Abdourahamane Tchiani, Vladimir Putin alipowapeleka lile kundi la wanamuziki wale Wagner, alipowapeleka hapo wakapata upinzani kutoka kwa kundi la IS. Sasa unakaa unajiuliza, sasa huu upinzani unatokana na nini tena katika hili kundi la Islamic State? Unatokea wapi upinzani? Maana kama hawa wametangaza kuwa na wao, kwa nini wanapigana sasa hapa na hivyo? Lakini unakumbuka pia hata huyu Abdourahamane Tchiani alikuwa anasema kuwa kuna wakati ameipindua nchi, alikuwa anasema, maana yeye alikuwa ni general, lakini pale kuna rais ambaye rais huyu ni Mohamed Bazoum ambaye ndo alipinduliwa. Akawa anasema kuna wakati ambapo walikuwa kwenye nafasi kubwa sana ya kuweza kuwashambulia waasi au kambi za waasi, lakini maana huyu rais si ndo amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo akimuuliza amiri jeshi mkuu sasa kuwa tuko kwenye position nzuri, maana yeye ni general, ya kuweza kushambulia hawa waasi, sasa inatakiwa itoke Amri kutoka kwa amiri jeshi mkuu. Amiri jeshi mkuu ambaye ni Mohamed Bazoum alikuwa anasema hebu ngoja tuwaulize kwanza Wafaransa. Sasa unawauliza Wafaransa wakati hawa wanatusumbua hapa, kwa akagundua hii ni michezo michezo hii. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa kuna bwana mmoja anaitwa Abu Huzaifa kitu kama hicho, ambaye ndo alikuwa mkuu wa IS, Islamic State, huko upande wa Afrika huko, hiyo hasa hapo Afrika Magharibi iliyokuwa inawasumbua. Amesumbua, ameua mpaka askari wa Kimarekani. Huyu Abu ameua mpaka, kama kuna shambulio liliwahi kutokea 2017 hii Afrika Magharibi, askari wanne wa Kimarekani waliweza kuuawa katika hili shambulio ambalo shambulio hili aliyekuwa ameliandaa ni Abu Huzaifa. Huyu ambaye sasa ndio mkuu wa, alikuwa mkuu wa nini? Mkuu wa ile kundi la kigaidi la IS. Lakini Marekani iliwahi kutoa mpaka dola milioni 5 kwa mtu atakayeonyesha au atakayetoa taarifa za Abu Huzaifa mahali alipo, lakini ilishindikana. Lakini juzi hapa baada ya Vladimir Putin kuwaambia hawa jamaa waunde umoja wa Saheli, umoja wa kijeshi wa Saheli, ili waweze kukabiliana na haya makundi ya manyang'au, ndio tunapata taarifa kuwa Abu Huzaifa ameweza kuuawa. Ameweza kuuawa na wanajeshi kutokea Burkina Faso, kutokea Mali na Niger. Ameweza kuuawa huyu Abu Huzaifa ambaye ni mkuu aliyekuwa mkuu wa hili kundi la Islamic State upande huu wa Afrika Magharibi. Kwa ameweza kuuawa. Sasa unaona, lakini kumbuka haya ni mataifa ambayo yana ushirika mzuri sana na Vladimir Putin. Na Putin ndiye mtu anayeweza kukabiliana na unyang'au duniani au ugaidi duniani. Anaweza akakabiliana nao proper na anajua vizuri kuwa anakabiliana nao namna gani. Na ndio maana unaona haya mambo kwa sababu ya huku, ndio maana unaona hawa jamaa wa Islamic State walikiri wao kuhusika na mauaji ya watu kule Urusi, kama unakumbuka. Walikiri, ili kundi lilikiri kuhusika kwa sababu walikuwa wanajua mipango vizuri sana ya Vladimir Putin kuwa huyu ni mtata na ana uwezo sawasawa wa kuweza kukabiliana naye makundi ya kigaidi. Kwa ndio maana unaona sasa hapa hii Afrika Magharibi Abu Huzaifa ambaye yeye ndo alikuwa mkuu wa hili kundi ameweza kuuawa, ameweza kuuliwa hapo na hawa wanajeshi. Tuseme ni ile Sahel State. Ndio maana yake ule umoja wa Saheli ule, kwa sababu ni umoja wa kijeshi ule, ile Sahel State, ameweza kuuawa huyu bwana Abu Huzaifa. Kwa hiyo kumbuke Marekani wamemtafuta tangu mwaka 2017 baada ya kuua wanajeshi wa Marekani. Yaani unajua sasa tunarudi pale pale kwa Marekani ana sera moja tu asemaga, Marekani hana rafiki wa kudumu, hana adui wa kudumu, ana maslahi ya kudumu. Hata kama amekutumia, lakini ikifika mahali umegusa kwenye maslahi yake, hapo hapo unakuwa adui wake wa milele. Kwa hiyo ndio maana, lakini kupitia ushawishi wa Vladimir Putin ndio maana unaona huyu au kupitia mkono wa Vladimir Putin, kwa sababu ndio ambaye haya mataifa matatu Mali, Burkina Faso pamoja na Niger, kuna ushawishi mkubwa sana wa mtata Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa ndio maana unaona pameweza kutokea hiki kilichoweza kutokea. Kwa ndugu zanguni, ndizo taarifa namna zilivyo. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia na kuendelea kutuamini, kwa sababu sisi tumejikita kuleta ukweli zaidi wa habari au taarifa ambazo uwezo ukazipata kwenye vile vyombo vikubwa vya habari, kwa sababu wao wamejikita kutoa habari za magharibi, lakini sisi tunatoa habari za magharibi, za mashariki na za ulimwengu mzima. Asanteni sana.